Mwili, ondoka, ondoka, chimbue ndani yake. Bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Shalom, shalom. Karibu katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Naitwa Dr. Olivia. Namtumikia Mungu kwa sababu amenipa neema. Ni asubuhi tena, ninalo neno la baraka la kutamka kwa maisha yako na kwa afya yako ya rohoni. Leo ninaanza kusema na wewe kwa kukuuliza swali. Unaamini Mungu anaweza kufanya mambo makubwa katika maisha yako? Uliwahi kuamini watu? Mungu anataka umwamini ili atende mambo makubwa. Wako watu katika Biblia ambao walimwamini Mungu, ambao waliamini na wakatendewa mambo makubwa, na nina uhakika asubuhi ya leo Mungu amenituma katika studio hizi za Chomoza kusema na wewe, kusema na maisha yako. Kama ulikuwa hauamini, Mungu akusaidie umwamini ili atende, akuponye, akupe amani, akubariki, akusaidie wakati huu ambao uko hapa duniani ukitimiza kusudi la Mungu. We ambaye ni mkulima, mwamini Mungu utavuna. We ambaye unasoma, mwamini Mungu utamaliza na utafaulu. We ambaye ni daktari ama unafanya kazi, ni mwanajeshi, unafanya biashara, mwamini Mungu hata kama biashara yako imeyumba, bado anaweza kufanya jambo jipya tena. Biblia inasema katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 34, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu Mungu amtoi roho wake kwa kipimo. Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mikononi mwake. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Na ukisoma pia katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 16, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Unaanza kuona tena, kumbe ili usipotee, kufanya biashara ambayo Mungu hajaikusudia, kuishi mahusiano ambayo, kukaa kwenye mahusiano ambayo Mungu hajakusudia, kufanya vitu ambavyo Mungu hajavikukusudia wala hajakuumbia, kuwa na mzigo na kuchoka, ni lazima uamini. Mungu alimtoa Yesu Kristo, alitupenda sisi na akaamini kupitia Yesu Kristo hatutopotea. Na kweli hata hivi tulivyo ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ujumbe wangu kwako ni kwamba muamini Mungu ili aweze kukutetea. Ukisoma katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 20 nasema muamini Mungu utadhibitika, amini manabii wake utafanikiwa. Nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe kumwamini Mungu ya kwamba anakupenda, kuamini ya kwamba uwepo wako hapa duniani ni kwa sababu mbingu ziliamuru wewe uwepo. Umeamini watu inatosha. Asubuhi ya leo Mungu anataka umwamini. Ukiamini atakutendea mambo makubwa. Kuna mahali ukisoma Yohana sura ile ya 11 na ule mstari wa 40, anamwambia si nilikwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Tunakutana na stori ya Lazaro. Yesu anamfufua Lazaro. Lakini tunaona mahali ambapo ndugu zake walikuwa hawaamini. Anawaambia Yesu Yohana 11 mstari wa 40 anasema Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Asubuhi ya leo nataka nikwambie, ukiamini ya kwamba Yesu ana nguvu, Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha, utauona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Mkiri Yesu, tamka mara nyingi jina lake. Kuna mahali tena watu walikuwa wanafadhaika, wanahuzunika, wanafunzi wake wanahuzunika. Kwenye Yohana 14:14 anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Asubuhi ya leo na kueleza nguvu iliyopo katika kuamini. Kuamini jina la Yesu, sio watu, sio fedha, sio mizimu, sio uchawi. Mungu anataka umwamini. Anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Maanake ndio anarudi kusema yeye aliyetumwa na yeye aliyetumwa na Mungu yanena maneno ya Mungu. Asubuhi ya leo nanena maneno ya Mungu kwako na nakusisitiza umwamini Yesu upate uzima wa milele. Alafu kuna mahali anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Ili uokolewe na magonjwa na mateso na aibu na kushindwa na kukataliwa, ni lazima uamini yuko anayeweza kukusaidia. Kweli ukimwamini Mungu, yeye ndo atakupa watu, ndo atakupa kazi sahihi, ndo atakupa afya ambayo sio ya vipindi. Bwana asifiwe. Wanafunzi wa Yesu walilipa gharama ya kuambatana naye. Kumwamini Yesu kuna gharimu usingizi, kuna gharimu kuacha imani yako, kuna gharimu kwenda kwenye makanisa ya kiroho umwamini, umwabudu Yesu aliye hai. Kumwamini Yesu kunataka utende mema, utende sawasawa na maagizo yake. Unapokazana sana kuipenda dunia, hauwezi kuamini, kwa sababu dunia iko kukuvuta. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo ndani yako, mtwike yeye mizigo yako yote. Bwana asifiwe. Kataa asili ya hasira, weka malengo. Kama unamwamini Mungu anaweza, utafanya kazi kwa bidii, utaombea nchi, utaombea kanisa, utaombea familia yako. Amini yale ambayo unatamani kufanya mwaka huu yatatimia. Tumia changamoto zako kusimamia kumtafuta Mungu, kutafuta ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuondolee huzuni. Huzuni inaondoka kwa kuamini ya kwamba Yesu aliyenivusha jana anaweza kunivusha hata leo. Nitaka kusema na wewe ya kwamba anayemwamini Yesu anao uzima wa milele. Asiyemwamini ghadhabu ya Mungu inamkalia. Unaweza kupata vitu vyote vya hapa ulimwenguni, lakini kama imani yako ni kwa uchawi, ni kwa mizimu, ni kwa watu, itakuwa ni ngumu kufanikiwa. Na unaweza ukafanikiwa kimwili, lakini roho yako imekufa. Tunakutana mahali ambapo Yesu anakutana na mwanamke Msamaria, anamwambia walakini yeyote atakayekupa maji nitakayompa mimi ataona kiu milele, chemchemi ya maji itatoka ndani yake. Mungu anakupenda. Nimesema alimtoa Yesu kwa sababu anakupenda, lakini sharti ili usipotee uamini. Je, unaamini? Anza kuamini leo. Kama unaamini Yesu yupo hai na ana nguvu, utaona neema ya Mungu katika kila kitu ambacho unakifanya. Punguza kuamini wanadamu, anza kumwamini Mungu. Biblia inasema muamini Mungu utadhibitika. Tunahitaji kumtegemea Mungu, kuona Mungu anayejibu, kuona Mungu anayetenda. Lakini sharti ujue ya kwamba amwaminie Bwana hawezi kupotea. Huwezi kuishi maisha ya mashaka kama una imani. Anza kuamini leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Lazaro amekufa, dada zake walikuwa hawaamini ya kwamba anaweza kufufuka. Asubuhi ya leo niko hapa kukuombea neema ya kumwamini Mungu kwa yale ambayo unatarajia kufanya mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mwezi huu ukawe wa baraka katika maisha yako. Naomba Mungu ainue neema, imani yako tena. Naomba hata kama uko kwenye hali ngumu, Mungu akuinue tena, Mungu akupe neema tena. Pokea kibali, pokea nguvu ya kuendelea mbele, pokea nguvu ya kushinda kila jaribu katika maisha yako. Mwamini Mungu. Amwaminie Yesu hahukumiwi. Amwaminie Yesu hapotei. Anayeamini watu, anayeamini waganga na uchawi ni rahisi kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka kushare na wewe ujumbe huu asubuhi ya leo, na ninakuombea neema ya Mungu mwezi huu ukawe baraka katika maisha yako.
Ukamwamini Mungu zaidi na zaidi, ukamtegemea zaidi na zaidi kuliko kuwategemea wanadamu. Shalom, shalom.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbue ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.